Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, mada yetu ya leo tutazungumzia juu aina ionavyo Bilal Online TV, Bilal Online TV ionavyo juu ya mabadiliko yaliyotokea Marekani. Mabadiliko yaliyotokea Marekani. Marekani imepata rais mpya na Trump anaitwa Trump. Huyu ni rais mpya ameingia. Tumefahamu ingawa katika mambo hayo si mpya kwa sababu hata huko nyuma aliwahi kuwa rais. Na lakini Bilal Online TV nini inaona kuhusiana na mabadiliko haya? Mabadiliko haya tunaonaje? Bilali inaonaje? Bilal Online TV inaonaje? Tunachosema ni kwamba mabadiliko ambayo yatahusiana na mambo ya nje, siasa ya nje, Marekani katika siasa ya nje, mambo ni yale yale. Hakutotokea na mabadiliko, hakutotokea na mabadiliko wala hakutotokea, hatutarajii kama atatokea rais huyo ambaye atabadilisha siasa ya mambo ya nje. Tumefahamiana mambo ya nje, uhusiano wa nje, na akabadilisha akafanya anavyotaka yeye. Siasa ya nje ya Marekani ni ile ile. Kwa hivyo hata ingeingia Kamala Harris au ingeendelea huyu Biden au kaingia huyu na Trump, hapabadiliki kitu, kwa sababu hili ni jambo ambalo wenyewe wameshalipanga katika mkakati wao. Rais yoyote atakayekaa pale Marekani, basi mambo ya nje yale yaliyokusudiwa ya kimsingi hawezi kubadilisha, na ugomvi mkubwa utatokea akionekana rais eti anabadilisha siasa ya nje. Tumefahamiana uhusiano ule na watu wa nje, wa Afrika, Wahindi, Wahindu, na anabadilisha, itakuwa tabu tu upande wake. Na hili tunazungumza, tuna mfano nao. Kennedy huyu alikuwa ni rais wa Marekani, lakini alipotaka kubadilisha, alipoonekana kwamba sasa Kennedy ana nia ya kubadilisha siasa ya nje, azimue ule ubeberu, aondoe kidogo yale maonevu, kwa sababu Marekani wanavyotaka watu wote duniani wawe watumishi wao, watu wote duniani wao ndio wafaidi maisha, wawe na maisha, lakini tutakaobakia wa Afrika na wengine wote hawa wawe watumwa tu. Hii ndio siasa ya nje. Kwa hivyo kila rais atakayekaa pale lazima atazame hivyo. Na kabla hawa ndugu zetu wa Iran, ndugu zetu wa Iran Waajemi, kabla Waajemi hawajapindua ile serikali ya kidhalimu ya Uajemi ya Iran, hawajaipindua. Yuko yule mtu anaitwa Shaha. Ilikuwa kuna uhusiano mkubwa baina ya Marekani na serikali ya Uajemi iliyokuwa ikiongozwa na Shaha. Lakini matatizo yamekuja na mabadiliko yamekuja makubwa baada ya kupinduliwa Shaha, na huyu bwana akaingia Khomeini kiongozi wa kidini. Bwana Khomeini alivyoingia huyu sasa akampindua Shaha na akakaa yeye. Baada ya kukaa aliwaambia Waajemi wote, aliwaambia Waajemi, tuna kazi kubwa ya kuwakomboa watu wote duniani. Sio kwamba sisi Waajemi leo tumeshakuwa, Khomeini anazungumza maneno hayo, sio kwamba sisi leo Waajemi tumeshajikomboa na tunafanya ndani ya nchi yetu tunavyotaka, hatukerwi na mtu yoyote, lakini kuna sehemu kubwa ya dunia bado inakandamizwa. Kwa hivyo ni juu ya Waajemi sasa kufanya kila njia wawakomboe na watu wengine wa nchi nyingine. Tumefahamiana. Kwa hivyo alipozungumza maneno haya Bwana Khomeini alipozungumza maneno haya, president wa Marekani wakati ule Marekani ilikuwa ina adui mmoja tu, Russia ndio alikuwa adui yake, na walikuwa wakisema wazi wazi, adui yetu mkubwa sisi wa Marekani ni Russia. Lakini Bwana Khomeini aliposema maneno haya kwamba sasa ni juu ya Wairan, ni juu ya Waajemi kuwakomboa, kuwaondoshea shida watu wengine duniani, Rais wa Marekani alisema kwa sasa hivi adui yetu wa kwanza atakuwa ni Mwajemi. Ilikuwa adui wa kwanza alikuwa ni Mrusi, Russia.
Lakini wakasema sasa, kuanzia sasa hivi adui yetu mkubwa katika ulimwengu huu atakuwa ni Iran, Mwajemi, huyu ndio atakuwa adui yetu. Kwa hivyo kuanzia wakati ule Iran ilianza kubanwa na kuwekewa nini, na kuwekewa kila aina ya usumbufu, kuuliwa uchumi wake, kuumizwa, kuuliwa wataalamu wake na kila kitu, ili mradi isije juu. Lakini kuna kitu leo cha ajabu tunaweza kusema. Katika nchi duniani iliyowekewa upinzani mkubwa, iliyowekewa vikwazo vingi duniani, hakuna kama Uajemi. Lakini katika nchi, katika muda huu ambao tunauona maendeleo haya tunayoyaona sasa hivi yote ya teknolojia, maendeleo ya kisayansi, haya yote hayakuwepo wakati ambapo Iran haijajikomboa, ilikuwa hayapo. Haya yote, maendeleo haya yote yamepatikana wakati ambapo Irani, Uajemi tayari imeshawekewa vikwazo. Imewekewa vikwazo. Kwa hivyo maendeleo haya yamepatikana, lakini Irani ikiwa tayari imeshawekewa vikwazo. Kwa hivyo tunaliona na vita hivi vilivyokuja ni shabaha ile ile. Kama ilivyokuwa siasa ya Marekani duniani ni kuwakandamiza watu wote na wao wabakie juu. Lakini siasa ya Wajemi, siasa ya Ajemi, siasa ya Iran, wao haja yao ni kuwakomboa wanaodhulumiwa wote. Kwa hivyo huyu rais wa sasa hawezi kuleta mabadiliko yoyote, kwa sababu chama chake na nchi yake, sera yake kubwa ni ya ukandamizaji. Na sera kubwa ya Iran, sera kubwa ya Iran ni kuwaondoshea mazito wale wanaodhulumiwa. Na hii ilianza tangu mwanzo, na hii ndio iliyosababisha wa Iran wawekewe vikwazo vyote. Lakini pamoja na vikwazo hivyo vyote, Irani hivi sasa ni katika nchi kubwa, ina teknolojia kubwa ya kivita na ya kisayansi na mambo mbalimbali, na pengine sasa hivi tunaweza kusema teknolojia ya Iran na teknolojia ya Marekani, Irani iko juu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini tunasema hivyo? Marekani mpaka sasa hivi imeshindwa kuwanusuru watu wake, kuwalinda. Haina uwezo. Imeshadhihirika kwamba Marekani haina uwezo wa kuwalinda au kuwahami Israeli. Haina uwezo huo, kwa sababu sasa hivi Israeli inapigwa kila upande, na Marekani lau ingekuwa ana uwezo hata ya kupunguza mapigo haya robo moja, ingeweza, angefanya. Lakini mpaka sasa hivi amebakia maneno tu. Kwa hivyo ni wazi wazi sasa hivi Palestina na wao vile vile pamoja na yoyote, lakini inaonekana kwamba kufuatana kupitia katika mfumo wa Iran, kufuatana na kufikia mfumo huu uliowekwa ambao wamekutanisha watu nguvu zao katika BRICS, huu mfumo inavyoonekana lazima utawakomboa wa Palestina, na lazima mfumo huu utawakomboa watu wengine duniani wote. Pamoja na kwamba tunaona ni ugumu, tunaona tabu, lakini inavyokwenda, kwa sababu mfumo wa Marekani haujabadilika kama tunavyosema, na nguvu zake imeshadhihirika sasa. Watu walifikiria kwamba Marekani ana uwezo wa kumfanya Israeli akamlinda asifanye chochote, asikutwe na balaa yoyote. Lakini wao wenyewe wa Israeli sasa wameshajua kwamba Umarekani hawana uwezo wa kuwalinda, hawana vifaa vya kuwalinda, kwa sababu wanapigwa siku zote katika sehemu yoyote atakayotaka Mwajemi, yoyote atakayotaka Hizbullah, yoyote atakayotaka Palestina, basi watapigwa tu Wayahudi watapigwa tu, watapigwa tu. Kwa hivyo sasa hivi kinachooneshana, Marekani ana uwezo wa kumpa silaha, lakini kumpa silaha Yahudi, lakini hana uwezo wa kumkinga Yahudi ili asifikwe na matatizo. Na kwa bahati nzuri Wayahudi wenyewe sasa hivi wameshatambua kwamba Marekani haina uwezo wa kutulinda. Ndio maana utaona yule mkuu wa majeshi alivyoona kwamba Marekani haina nguvu tena ya kutulinda, na sisi vita hivi tunaumia zaidi kuliko wanavyoumia wa Palestina.
Labda nikikwambia hivyo utaweza kuona ajabu wewe, utaona itakuwaje Wapalestina wanaumia. Wapalestina wanaumia, tena wanaumia kweli kweli, lakini Israeli inaumia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Israeli haijawahi kupokea kipigo katika historia yao, haijawahi kutokea kipigo, wakawa wanapigwa sehemu zote na hakuna hata sehemu moja wanaokuwa na uwezo wa kujikinga. Ndio maana mkuu wa kijeshi wa Israeli akamwambia Netanyahu, sasa hivi tufanyeni, tusimamishe vita, tukubaliane na ulimwengu, tumefahamiana, tukubaliane na ulimwengu. Lakini kwa sababu Netanyahu msimamo wake ni wa hatari, yeye anatizama nafsi, hatizami hawatizami wa Israeli. Yeye sasa anasema yara binafsi, akakataa. Kwa hivyo ikenda katika msimamo mpaka yule mkuu wa majeshi kaondoshwa. Kwa nini kaondoshwa? Kaondoshwa kwa sababu hakubaliani na maelekezo. Ameshaona kwamba Waisraeli sasa kila kukicha wanaingia ndani ya tabu, kila kukicha mabomu yanasimama mfululizo, wanauawa mfululizo, na vya kufanya hawana, na Marekani hana uwezo tena. Tumefahamiana. Kwa hivyo sasa hivi Marekani anachofanya, ndio tunazungumza mabadiliko ya sasa tunavyoyaona Bilal Online TV, hana uwezo tena wa kupiganisha vita Marekani. Na kwa vyovyote vita hivi kama tunavyosema, vikitoka kwenye hatua hii vitaingia hatua ya kuingia Marekani. Kwa hivyo sasa Marekani mwenyewe anaona itakuwa tabu kuipiganisha vita yeye mwenyewe nchi yake, na huku akaweza kumsaidia Zelensky, na huku akaweza vile vile kuwasaidia Wayahudi. Hilo kwake uwezo huo hana. Kwa hivyo anachotaka kufanya sasa hivi, hichi ndio tunachokiona sisi, anataka kupunguza mzigo uliokuwa mzito ndani ya mabega yake. Amechukua kilo 3 au amechukua kilo 300. Sasa kilo 1 kwanza anataka kupunguza. Wapi atapunguza? Atapunguza kilo kwa yule adui wake wa pili, kwa sababu adui wake wa kwanza ni Mwajemi. Marekani adui wake wa kwanza, na hii ndio siri ilivyo, na mipango hiyo iko hivyo. Adui wake wa kwanza basi ni Mwajemi, lakini adui yake wa pili ni Mrusi. Kwa hivyo sasa hivi anataka kupunguza mzigo, airudishie Urusi kile inachotaka, huku aone kumetulia, lakini katika utulivu huo ajiongezee nguvu sasa, apambane na Wapalestina, apambane na Waajemi. Hivi tunavyoona ndio anavyotaka kufanya. Lakini je, katika kupambana hivyo nini kitatokea? Nini kitatokea? Wapalestina sasa hivi wako juu sana, na nguvu inayotumika na hizi nchi ambazo zinapigana na Waisraeli wana nguvu sana, kiasi ambacho kama ingewezekana sasa hivi ukiambiwa Wayahudi wasimamishe vita, watoke ndani ya nchi ya watu warudi, wako tayari, wako tayari, kwa sababu sasa wameshaona kwa vyovyote hakuna ushindi. Jeshi la Israeli limeshajua hakuna ushindi, na wao wenyewe viongozi na Waisraeli wenyewe wameshajua hapa ushindi haupo. Lakini sasa kinachobakia ni nguvu inayotumikana na mtawala wao. Na sasa hivi tunachokiona, huyu mtawala wao watamuondosha, ama watamuondosha kisiasa ghafla, au watamuondosha hata kwa kumdhuru, watamuondosha. Lakini watamuondosha kwa sababu wao sasa wanataka nafsi zao, wanataka uhuru wao. Kwa hivyo Marekani inachofanya sasa ni kupunguza mzigo, kupunguza uhasama, sio kuondosha. Marekani haiwezi ikaondosha uhasama na Russia, haiwezi, haiwezi kabisa kabisa, lakini inataka kupunguza mzigo. Kwa hivyo Ukraine, tunatarajia kwamba vita vya Ukraine vitasimama, kwa sababu kule mzigo umekuwa mzito, na ndio kabisa mafanikio hayaoneshi dalili hata moja, na kila wanapozuia basi Russia inachukua nchi zaidi. Kwa hivyo tunachokiona Trump atakachofanya, kimoja atakachofanya ni kupunguza mzigo kupunguza mzigo upande huu wa Zelensky. Atamshauri na atamuamrisha kwamba kwa vyovyote sasa akubaliane na Putin. Lakini nguvu atakazozitumia sasa, atazitumia nguvu zake kwa huku kwenye upande wa adui yake namba moja. Kwa hivyo atakapotumia tunasema wazi wazi, na hili linajulikana, akitumia nguvu zake sasa ndio itakapojulikana nguvu ya Waajemi duniani ikoje.
Tumefahamiana kwa sababu ishaonekana, na ndio tunaposema kwamba sasa pia itaingia hatua ya tatu, na Marekani nayo sasa itapigwa vile vile kama walivyozoea kufanya fitna, wakapiga watu tu, wakapiga watu tu, wao kwao kukawa salama. Lakini akitua mzigo huo wa Russia, akabakia na mzigo mmoja wa adui yake mkubwa, yani akawa ni Iran, na akapambana naye. Kwa hivyo sasa na watapambana, hatujui, Mungu ndio mweza na ndio mjuzi, lakini inavyoonyesha hawezi Marekani akasimamisha sehemu zote, hawezi. Kwake yeye itakuwa ni tabu kubwa, na atakuwa kashindwa na ataanguka zaidi. Hawa watu tunachokiona chengine, Marekani inaanguka kiuchumi sasa, na kama inaanguka kiuchumi, akiendeleza vita, Trump akiendeleza vita, sasa Umarekani itaingia wapi? Itaingia ndani ya ufakiri. Kwa hivyo Bilal Online TV inachoona ni kwamba kwa vyovyote vile Marekani italeta uhusiano wa kinafiki, lakini itaondosha mzigo huu wa Ukraine, halafu wabakie kama watawalazimisha. Hatujui kwa sababu Mungu ndio mwenye kujua, lakini inawezekana pamoja na hayo yote kikatokea kipindi kwamba sasa Waisraeli wenyewe wakakubali kuondoka, na hiyo haitokuwa ajabu kwa sababu kwa vita hawana uwezo tena wa kupigana. Kwa haya tunachosema mabadiliko, tunamaliza kusema kwamba mabadiliko yanayokusudiwa, mabadiliko, hakuna mabadiliko. Tumefahamiana, hakuna mabadiliko kiudhati, kiuhakika hakuna mabadiliko. Na rais yoyote wa Marekani atakayekaa hawezi kufanya mabadiliko kwa sababu policy yao, msimamo wao ni wa ukandamizaji. Wao wawe juu, watu wengine wawe chini. Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu akijalia, kufuatana na nguvu walionayo walioipata na dhima walioichukua Iran ya kuwasaidia wanyonge duniani, Allah atatia baraka, na inshallah sasa hivi wa Palestina watakuwa huru, na wale wanaofanya unafiki Saudi Arabia na Qatar na nani, unafiki wao, tunamalizia kusema unafiki wa Saudi Arabia, unafiki wa wengine hawa wanaofuata Qatar na wengine, unafiki huu na wao utawatia ndani ya balaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.